Kwa mwaka huu Mamlaka ya Usimamizi wa Bima imeweza kuanzisha club za bima mashuleni, na hii ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana waanze kujua au kusikia na kwa namna nyingine kupata mwamko wa mambo ya bima, kwa sababu mtu kama ameshafika miaka 70 unaanza kumwambia mambo ya bima, unakuwa umemchelewa, yani ameshachelewa huyo, wala hawezi kuwa hata na nia ya kujua zaidi. Lakini iwapo vijana wetu mashuleni watafahamu habari za bima, ina maana hata watakuwa wajumbe wetu, watawaeleza hata na wazazi wao. Lakini hata watakapokuwa wamekuwa wakijua habari za bima, basi ina maana wataingia katika sekta ya bima. Kwa hiyo kitu tulichofanya ni kwamba tumeanzisha club mashuleni. Mle mashuleni kuna walimu ambao watakuwa wakiwafundisha na kuwatia hamasa, na makampuni ya bima, mameneja na wengine wote mnaaswa kwamba muwe mnakwenda kuwatembelea ili hata na wao baadaye wanaweza wakaamua hata kuja kufanya kazi au kufungua uwakala na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nahamasisha sana mjitahidi kuwa mnakwenda kuwatembelea ili waweze kuingia katika sekta hii ya bima. Kwa leo tendo litakalofuata ni kwamba tutafungua sasa rasmi, na tumefanya hivi makusudi kusudi mashule, wanafunzi, watoto kutoka maeneo mbalimbali wafahamu jambo hili kwamba lipo na waone na wivu watakapoona wenzao sasa wapo hapa wanaserebuka, wanapewa zawadi, maana tumeandaa na zawadi za kuwapa, na hata na wanafunzi wenyewe wazidi kupata mwamko kwa sababu wamewaona baba zao mkicheza mpira, wanajua kumbe bima ni jambo zuri au ni jambo, yani watapata hamasa ya kuweza kuwa na hamu ya kufanya mambo ya bima.
Lakini pia ni waase makampuni ya bima, mnaweza mkawa mnapata tabu sana kwenda kuelimisha au kuwafuata watu mtaani au barabarani au kwenye mastendi ya magari, mkatumia nguvu kubwa sana kutafuta wateja. Lakini kumbe mkiwatumia hawa watu ni wajumbe wazuri sana, na ni wajumbe ambao hata gharama yake ni chini sana, tofauti na gharama mnayotumia kwa sasa hivi kwenda kuelimisha, kwa maana ya kwenye magari au kwenye kumbi za, kwa maana ya hivi mikutano au semina, ni gharama kubwa sana mnayotumia. Hawa watu wana ushawishi mkubwa. Nadhani mtoto akikwambia baba anataka kitu fulani au mama anataka kitu fulani, akaking'ang'ania kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lazima kama mzazi uweke alama ya kuuliza kuna nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini ameweka msisitizo kwenye hili? Maanake ndani yake kuna uwezekano yeye ana elimu zaidi kuhusu hilo jambo kuliko wewe mzazi, na yeye akakusaidia kukupeleka pale, hatimaye akakurahisishia. Baada ya kutumia gharama kubwa sehemu fulani, basi kutumia gharama ndogo katika hiyo sehemu aliyokuwa amekuelekeza yeye. Kwa hiyo mimi naamini siku zote katika masuala ya kijamii yote, mjumbe mzuri kabisa wa kwanza kabisa ni mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anaweza kufikisha ujumbe hata sehemu ambapo ujumbe ni mgumu kufikika.
Kwa maana hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake akimpelekea jambo lolote lile ambalo anaona kwamba lina faida. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze uongozi wa TIRA wakiongozwa na mama hapa, tumekuwa naye karibu muda wa miezi kadhaa, lakini pia tuwapongeze makampuni yote, ila tu nimeona kuna kampuni moja ilikuwa inazungumzia kwenye bima ya swala ya ajali, karibu nadhani makampuni mawili au matatu wamezungumzia hicho kitu, tuwapongeze pia. Lakini kuna baadhi ya maeneo kama changamoto kwenu, mmekuwa mkijisahau sana katika hayo maeneo. Leo hii ukienda pale stendi kuu, makampuni ya bima mmejisahau, hamtoi elimu kwa abiria kwamba jamani, ni safari inaanza, umejipangaje kuhusu hii safari yako juu ya swala lolote linalokwenda kukuta mbele ya safari. Hicho kitu hakipo, na nilitegemea katika makampuni yote mngenieleza kitu kimoja au mngetuambia kitu kimoja kwamba pale stendi kuu, kwa maana stendi ya mabasi makubwa, tuna ofisi yetu pale ya bima. Jukumu letu ni kutoa aidha elimu kwa abiria, sio kwa mwenye gari au sio kwa mmiliki wa kile chombo, kwa abiria kwamba katika safari yako ya leo tutakupa bima hii, lolote litakalo kukuta, aidha kama ni la mzigo au kama ni nini, tuko tayari kuenda hilo tatizo lako. Lakini hicho kitu sijaona, sijui kama wakuu wangu mnaweza mkanisaidia. Sidhani kama hicho kitu kipo, isipokuwa nimewahi kuona sehemu fulani nimekuta kuna mwanzoni kabisa unapoingia kwenye geti la kuingia stendi wameandika bima ya safari. Sasa bima ya safari katika ile kitu niliona Arusha, niliona hicho kitu Arusha, lakini kwingine sijafanikiwa kuona. Ingawa kuna siku kama sikosei niliwahi kwenda stendi kuu nikakuta kama kijibango tu kidogodogo kimewekwa pale, lakini hakina uzito, yaani hakionyeshi ule uzito halisi wa kile kinachokwenda kufanyika pale.